Design ya kwaya fulani. Alafu kuna mwanangu fulani anaitwa Nacha.
Yeah.
Nikamwambia Nacha namtambua sana. Akapigia Nacha, tukaongea, tukakuwa na conference fulani pale Legendary.
Yeah.
Alafu akatumia Nacha hiyo beat.
Oh, yeah.
Kutumia Nacha, Nacha akaweka verse yake. After Nacha ameweka verse, akanirudishia, nikaweka verse yangu.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Tukamtumia, akasema mambo imechemka. Umeniua sana hapa hadi.
Too easy.
Akasema hapana usirelease, ikabidi akaredo tena.
Yeah. Akaredo tena verses zake.
Alafu akaniambia hapa nitashikwa. Sasa kenye ufanye, kuna vitu nilikuwa nimeweka pale.
Yeah.
Akaniambia unajua Kenya nyinyi mko na uhuru wa mshairi sana. Toa toa. Tulikuwa tumechimba pale Mama Samia kidogo.
Toatoa, yeah. Yeah.
Akaniambia hapana, hizi nitafungiwa pale na Basata.
Lakini unajua ni story ambazo najua ni kwamba track record yake sio poa sana Mama Samia.
Yeah.
Ni venye sawa wasanii wa TZ wanapenda kumwandikia nyimbo za kumsifia, lakini yeah.
Za kumsifu. Tulikuwa tumemchimba sana.
Yeah.
Explicit track iko niko nayo.
Yeah.
Nita release Nacha akishaenda asylum.
Uko nayo hiyo?
Akaniambia hapana mwanangu, hii usitoe ikiwa hivyo. Usitoe. So tukafanya mambo fulani legendary.
Yeah.
Because wanasema the truth is very dangerous.
Yeah.
Truth hurts before it heals.
Yeah.
Now you have to be funny or they will kill you.
They will kill you, yeah.
So it's not about what you say but how you say it.
Mm-hmm.
Nikaona for the interest ya ndugu yetu, wacha ni tone down tu kidogo.
Yeah.
Bado ikakuwa legendary.
So hizo ile original version itakuja kutoka, you say?
Itatoka, itakuwa kwa deluxe tukirelease album kama mbaya mbaya.
No, eh?
Nacha namkubali sana, mad respect, one of the best lyricist mimi nishaiona.
Yeah. Yeah.
Storytelling yake top notch.
Ni simple lakini very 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 very, you know.
Very, yeah, na hiyo Hello.
Yeah.
Alafu Hello kwanza ilifika mahali Nacha alikuwa anaitaka hiyo yake sasa.
Iwe yake sasa. Yeah.
Alikuwa anaitaka kabisa, akasema hapana mwanangu, ni hapana, hii ngoma kuna venye nimeipenda sana.
Yeah.
Nikamwambia hapana, hii tushaiweka kwenye pipeline, wacha tufanye nyingine ikuwe yako.
Sasa tufanye nyingine sasa.
Ndio tukafanya nyingine inaitwa No One Knows, ikaingia kwenye album yake inaitwa Top Scorer of All Times.
No one knows. Sasa ni project yake sasa hiyo.
Alitoa hiyo album 2021.
Eh? Nakubali sana.
Yeah.
Kuna line yako kwenye Hello unasema shida tofauti, yani shida ni tofauti sana.
Yeah.
Tajiri ana mtoto na maskini amebarikiwa na mapacha.
Amebarikiwa na mapacha.
I was like, yo man. You know, kila mtu ako na shida yani.
Kweli.
Na inanileta kwenye engo ya activism ambazo umekuwa ukifanya kila siku tu.
Yeah. Yeah.
Juzi nilikuwa na best yangu fulani, tuna chill tu mtaani, tumechukua kigari fulani hivi. Wanajeshi wana ball, you know what I'm saying? Ndugu yangu akaniambia amesota.
Yeah.
Pita kwa place ya kupiga gas, jamaa akasema aikiwe full tank.
Hey.
Na unajua jamaa aliniambia amesota.
Na hiyo ndio kusota.
Hiyo ndo kusota.
Kweli?
Na mimi nasema unaweza kuwa na 50,000 lakini bado umesota.
Hey, hiyo ni kusota yangu.
Hiyo ni yako yani. Lakini mimi ambaye niko na 500, shangaa jamaa nimesota.
Mambo iko sawa.
Na mimi nimesota pia ujue. Lakini kuna mtu ambaye ako na 100 ama hana, anaona kama uko na 500 na we huyu jamaa ako sawa.
Ako sawa. More money more problems.
Big, yeah.
Ndio nilisikia juzi kuna msanii fulani alikuwa anasema ukienda level ingine unadhani hapo ndo nilikuwa nataka kufika, lakini unaangalia msee mwingine na huo msee ako penye kuna mtu mwenye anaangalia penye yeye anataka kufika.
Yeah. Ana aim. Yeah.
So ukipata mita imenikumbusha time nilikuwa naenda Blaze, nilikuwa nimesota mbaya.
Yeah.
Hata fare ni madhangu alinipa.
Ya kufika. Yeah.
Nilikuwa Kampo Moi.
Yeah.
Nilikuwa nimesota ukweli.
True story. Kwa zile masuti suti zako za ile time.
Na kuna bana. Pale nini nimelipa school fees pale, nilikuwa nimesota.
Yeah.
Na nikumbuka nilikuwa na 7K, nikabuy phone nyingine ndio nikaenda. Nikaenda nikapigwa na 100K from nowhere.
From nowhere, yeah, yeah.
Bado nikafeel haitoshi. Bado Mungu anasaidia.
Yeah.
So more money more problems.
Rest in peace Biggie, man.
Yeah.
Nafikiri hiyo ni line yake ama ngoma yake.
Hiyo ni line ya big hiyo.
Yeah.
Yeah.
True story. Magufuli ni mtu ambaye kulingana na venye ulisema kwa hii record ni kama ulikuwa unamwangalia kama kiongozi fulani ambaye ako na interest ya watu sana.
Yeah. Yeah.
Contrary to viongozi wengi wa Kenya ambao umewachana big time kila siku tu. Alikuwa ana represent nini kabisa bana kwa King Willy? Ukimuona kama yeah.
Great. Magufuli kwangu kwanza alikuwa na represent dictatorship.
Yeah.
Bado kuna piece fulani amazing nimetoa inasema democracy is the dictatorship of the majority. Sijui kama uliona August 9th, mambo imechemka.
Oh yeah. Nilicheki.
Magufuli alikuwa na represent dictatorship to some extent.
Yeah.
Hapo sikuwa nakubaliana naye kabisa.
Yeah.
Bado in the same light alikuwa na represent development, alikuwa na represent social justice.
Yeah.
So zilikuwa zinakinzana, lakini alikuwa na represent in some way, alikuwa anaenda na tatua.
Yeah.
Mama anasema, "Bana, mimi mkuu wa mkoa amechukua shamba yangu," anamwambia, "We kuja hapa tukata hii kauli sahi sahi."
Anamaliza hapo hapo.
So unajua bado democracy inakuja na bureaucracy fulani.
Yeah.
Democracy ni poa, but si poa 100%.
Yeah. We.
Democracy ni mzuri, but si mzuri 100% because kuna watu wanaitumia bureaucratic kuweka constitution, vitu zenye uelewi, unahitaji lawyer, unaenda ati remain silent or what you say will be used against you.
Lakini sio 100%. Yeah. Yeah. Can be used against you.
Ati yes, ati umeua, lakini ati kama it's not proven hujaua.
It's not proven sasa hujaua.
Bado ni bureaucracy inatumika na wasomi kukandamiza watu wenye waelewi vile kunaenda.
Yeah. True story.
Hiyo ni democracy for you.
Yeah.
But Magufuli bado alitumia his ways bado kudevelop Tanzania. Kuna mahali ukienda unadhania ni ile bridge ya inaitwa ile Brides Gate, ile iko pale California.
Yeah. Right, yeah. California.
Amefanya mambo fulani legendary kabisa.
Change mpaka capital city nini nini.
Na bado pale kuna naturally tuita wajinga.
Yeah.
Alafu kuna pale nilimwambia, kujifanya shida zenyu hazipo ndo inakula kwenyu, wajinga ni nyinyi. Sasa Magufuli yeye bado aliniangusha, akasema corona hakuna, corona hakuna, alafu bado corona ikawatandika vibaya sana.
Wajinga ni yeah. Ikamtoa na allegedly.
Ikamtena, allegedly.
Yeah.
So nimembiga pale pale kwa wizi. Hawa leaders wetu ni kama aluminium, baada ya kukopa wana steal.
Ona still, yeah.
Lakini Magufuli yeye alikuwa sawa, alikuwa sawa chuma pale, away from dikteta yake na nini, alipiga development na bado wizi ilienda chini, kukopa kopa.
Away from udikteta yake na nini. Yeah. Yeah.
Hao wetu ndio washaanza kukopa bwana.
How confident are you?
Hao wetu wamekopa miezi 3, miezi 3 tena.
Kuna
Hustler si hustler, ni public limited company.
ulimwandikia dear Mr. Deputy President, ukaandika pia dear Mr. President, ukafanya Uhuru maliza uende na nini. Kwa nini haukuwahi andika dear Mr. Former Prime Minister ama ni sababu hakuwa kwenye power?
Hakuwa kwenye power hiyo.
That's the reason why haikuwa itokea.
It doesn't hold water. It doesn't hold water because let us assume the elections were free and fair.
Yeah. Ana Arsenal.
Let us say Kenyans walichagua watu, walichagua mandate in 2017, 2013 walichagua the former president Uhuru Kenyatta, si ndio?
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Now yeye ako na responsibility, na kama atafanya vitu kulingana na Kenya anafaa afanye, then we can hold him accountable.
Yeah. Yeah. True story, yeah.
But now the former prime minister hakupewa kiti, so it doesn't hold water.
Yeah.
I'm not entitled.
Yeah.
Like once tumemchagua ndo president, we are entitled. Anafaa kuwa yeah, ina stop na yeye, exactly.
The buck ina stop na yeye sasa sababu yeye ndo rais. Wakati former president Uhuru Muigai Maigai na yeye aliteam up na Raila, wewe ulifeelaje?
Vile wali team up. Yeah, hii swali ni political wetu.
Kaanza kuitana mandugu. Ulifeelaje sababu
Huyu Koyo bado huyu ananitafuta sana. Hadi sijui kaka Bantu alifeel aje.
I got you, yeah?
Vile walifeel, vile wali team up,
Yeah.
ilikuwa for on a wider scope.
Yeah.
Uhuru aliacha legacy ya like there's nothing that cannot be mended. Kwanza ile time wenyewe walikuja wakapiga handshake pale Harambee House, that was a very big gesture.
Yeah. That was a big, big, big gesture, yeah.
Yeah, and for that the former president anafaa kuwe Nobel laureate, because from that now vitu zilichange, peace ilikuja.
Yeah. Vitu zilichange, peace na nini, yeah.
But now the former prime minister, najua hii constitution ilitoa leader of what, leader of opposition, but being the de facto, by fact, yani the enigma is aliwacha kuongelea the pertinent issues.
Position, yeah. Yeah. Yeah.
Issue kama yenye anaongelea sahii ya Chebukati angeongelea hiyo time.
Hakuwa anaongelea.
So aliget comfortable, injustice bado zikaendelea chini ya maji, watu bado ya La River wanafanyiwa mambo fulani legendary, na kuna ili disappoint pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. But so ilikuwa poa on a larger picture, ilileta amani na injustice bado ilithrive, iliisha.
Lakini kuna role ya opposition iliisha sababu.